Tusalie katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu ambapo wafanyikazi wa kaunti ya Uasin Gishu waliandamana wakishinikiza kubatilishwa kwa bima ya afya. Wafanyikazi hao wamesema kwamba viwango vya huduma za bima hiyo vipo chini kiasi cha kutowasaidia vyema. Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano huo Isaac Talam, viongozi hao waliowasilisha pendekezo lao mbele ya bunge la kaunti ya Uasin Gishu. Waziri wa huduma ya umma Elijah Koskei aliahidi kulishughulikia jambo hilo.
Waheshimiwa, tumefanya kila juhudi kuhakikisha kwamba tumekuwa na dialogue, mpaka tumetafuta yule mkubwa wetu, tumekaa na yeye na tukasikizana kwamba atachukua hatua. Miezi mmoja imekwisha, mpaka the last time tukamwandikia the last reminder kwamba tunataka ukuje kwa meza tuongee, lakini to our surprise the whole county government of Uasin Gishu hakuna yule ambaye amechukulia issues yetu kwa maanani.
Because as we speak, I'm the only person covered because I'm the staff of the county, but my wife and kids are not covered. So that is very unfortunate. Tunaomba county assembly mtusaidie tuweze kumuuliza maswali kwa nini wana contract such a company.
I will urge you. I have received your petition. I will urge you. This is this honorable house. It's honorable enough to take in your issues.
And we have promised employees that we shall look into the issues and we shall resolve them in 3 days' time. That is what we have agreed with the union officials. So we will meet here maybe on Thursday or Friday this week.
Polisi huko Sotik wamemkamata mama wa watoto watano baada ya miili miwili.